Mike 2 control. Mike 2 control. Mike 2 control.
Station calling.
This is Mike 2, eh?
Natafuta nani sasa?
Nini hawajafika? Vijana wamemarch on kweli?
Go ahead.
Bado?
Mike 2 control.
Nakuuliza vijana wamemarch on.
Confirm nani anaongea?
Ni Kiprono, niko hapa mlango.
Wa Kiprono wako sawa, wameishaingia.
Wameingia?
Moja.
Oh, sawa. Hata hapa tunamgoja, naona ni karibu anafika.
Copy, copy.
Na hivi sasa hiyo ilikuwa ni sauti yake Regimental Sergeant Major akiwa tayari. Na hivi sasa Regimental Sergeant Major yuko tayari kuweza kumpokeza kiranja wa gwaride usukani. Haya yote yakitekelezwa kwa uzingatifu mkubwa wa utaratibu wa masuala ya itifaki. Na hivi sasa.
Naam, hiyo ilikuwa ni sauti yake naibu kamanda wa gwaride baada ya kuhakikisha kuwa amekwisha waweka sawa. Kamanda wa vikundi akiwa tayari kuweza kupokeza kamanda wa gwaride hili usukani ili naye aweze kuendelea. Turudi studio kidogo tuweze kupata muziki. Asante sana.
Mic 2 control. Mic 2 control. Mic 2 control. Mic 2 control. Mic 1 control.
Control mic 1.
Hii mic 2 hapatikani.
Ni kama amepunguza sauti.
Roger, alikuwa anataka tujue kuna jiri nini huko.
Mtafute na mic Tango.
Copy.
Naam, hivi sasa gwaride iko chini ya himaya yake kamanda wa gwaride, naibu kamanda wa gwaride akiwa anachukua muda mfupi aliyopewa ili kuweza kwenda na kuchukua nafasi yake. Hivi sasa gwaride iko chini ya kamanda wa gwaride. Wimbi wimbile, kila chombo na rubani wake. Naam, hayawi hayawi bila shaka hatima yake huwa nayo mbiu ya mgambo ikilia, bila shaka kuna jambo. Mziki ni dawa, mziki huliwaza, mziki hutuliza na mziki huburudisha. Hebu niwapishe wanabendi wetu ili waweze kutufungulia uwanja wa kutwanga watwange, wa kupepeta wapepete na wa kupuliza wapulize. Wanabendi wetu, twanga pepeta.
Ili tuweze kumkaribisha mgeni wetu wa heshima siku ya leo akiwa ni Inspector Jenerali Huduma ya Taifa ya Polisi, ambaye pia ni rais wa shirikisho la polisi wa bara la Afrika, akiwa tunasema karibu. Kamanda wa gwaride akiwa anakuja kumwomba mgeni wetu wa heshima aweze kukagua gwaride.
Ah. Mtu ananiharibia video.
Na mgeni wetu wa heshima, hawa ni baadhi ya maafisa watarajiwa waliofanya bora zaidi kwenye mafunzo yao. Mgeni wetu wa heshima wataweza kuja mbele yako uweze kushuhudia wakipokea takrima zao. Chambilecho wasemi methali ya jadi, kila chanda chema sharti kipikwe pete, nacho king'aacho mjini si haramu.
Best all-round male recruit, number 121849, Recruit Police Constable James Mwangi Maina from Green Company.
Na mgeni wetu wa heshima, huyo ndiye afisa mtarajiwa aliyefanya bora zaidi kutoka Green Company.
Best all-round female recruit, number 122214, Recruit Police Constable Anita Kirigo Mwiti from Blue Company.
Mgeni wetu wa heshima, huyo ndiye mwanadada afisa mtarajiwa aliyefanya bora zaidi.
Best all-round academic recruit, number 122140, Recruit Police Constable Ian Nyaimo Rotito from Red Company.
Na huyo ndiye aliyefanya bora zaidi kwa jumla kwa masuala ya masomo, akaibuka bora zaidi mgeni wetu wa heshima.
Course best shot, number 122022, Recruit Police Constable John Munyao Mutuku, who scored 49 out of 50 points from Yellow Company.
Na mgeni wetu wa heshima, huyo ndiye afisa mtarajiwa aliyefanya bora zaidi kwa masuala ya ulengaji shabaha. Mwanzo anatunukiwa ile beji ya mlengaji shabaha hodari maarufu the Marksman's Badge, kisha anapokea tuzo yake.
Watu.
Asante sana mgeni wetu wa heshima kwa kuweza kushuhudia wakipokea takrima zao. Shukrani.
GSU ikiwa chini ya uongozi wake mkurugenzi wa muziki katika bendi hiyo, mgeni wetu wa heshima akiwa ni Chief Inspector Bramwell Masika wa Birengo. Mgeni wetu wa heshima, hivi leo bendi hizi zikiwa chini ya uongozi wake naibu mkurugenzi wa muziki akiwa Bwana Felix Mwashui Amon, msaidizi wa mratibu mwandamizi wa polisi, Assistant Superintendent of Police. Mwendo ukiwa ni wa polepole, mgeni wetu wa heshima. Mwendo ukiwa ni wa polepole, mgeni wetu wa heshima, hatua zikiwa ni za taratibu, wanaweza kuja na kufanya mzunguko wa kwanza, mgeni wetu wa heshima, wakiwa wanatoa heshima zao. Hii ikiwa ni sherehe ya 48 mgeni wetu wa heshima, tangia chuo hichi kiweze kuanzishwa mnamo mwaka 1972. Mbele ya gwaride, mgeni wetu wa heshima ni kamanda wa gwaride hili ambaye ni Bwana Lawrence Kwele Taifa, akiwa ni mratibu mkuu mwandamizi wa polisi. Hivi sasa akiwa anatoa heshima zake mgeni wetu wa heshima. Nyuma yake ni naibu wake Bwana Daniel Karamosho, msaidizi wa mratibu mwandamizi, ikiwa wanatoa heshima zao kutufungulia mgeni wetu wa heshima kwa vikundi. Ni kikundi cha kwanza chini ya uongozi wake Chief Inspector Hezron Ndege akisaidiwa na Sergeant Morris Morara, mwelekezi kwa upande wa kulia akiwa ni Koplo Anthony Rotich. Vichwa kulia, heshima, ishara ya heshima wanazo kutunuku mgeni wetu wa heshima. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa, mgeni wetu wa heshima, ni kikundi cha pili chini ya uongozi wake Inspector Joseph Juma Ndugutu akisaidiwa na Sergeant David Kirui, mwelekezi kwa upande wa kulia akiwa ni Koplo Frederick Mlama. Mwendo ukiwa ni wa polepole, wakiwa wamevalia mavazi rasmi ya operesheni, mavazi nambari 2, yani namba 2 dress. Upande wa kulia akiwa ni Koplo Edgar Omondi. Bila shaka kikosi kinazingatia masuala ya jinsia, mgeni wetu wa heshima.
Hivi sasa ikiwa ni zamu ya kikundi cha sita chini ya uongozi wake mwanadada Inspector Josephine Matoi akisaidiwa na Sergeant Leonard Tanki, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Kennedy Odhiambo. Vichwa kulia, ishara ya heshima wanazo kutunuku mgeni wetu wa heshima. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha saba chini ya uongozi wake Inspector Ismail Isaac Ali akisaidiwa na Sergeant Shadrack King'ang'a, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Nicholas Ananga. Kofia nyekundu iliyo fahari ya kikosi ikiwa imelalishwa upande wa kulia mwa vichwa vyao kama ilivyo tamaduni za kikosi. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha nane, mgeni wetu wa heshima, chini ya uongozi wake Inspector Kennedy Okelo akisaidiwa na Sergeant Dickson Zambo, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Patrick Luimbwe. Mwendo ukiwa bado ni wa kinyonga, mgeni wetu wa heshima, mzunguko ukiwa ni wa kwanza. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa, mgeni wetu wa heshima, ni kikundi cha tisa chini ya uongozi wake Inspector John Mwiro akisaidiwa na Sergeant Bernard Kimayo, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Kelvin Osango. Nyuma yao mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 10, number 10 squad, chini ya uongozi wake Inspector Clifford Odhiambo akisaidiwa na Sergeant Joshua Bundi, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Wilson Mrage. Mgeni wetu wa heshima kutufungulia B Division ni kikundi cha 11 chini ya uongozi wake Inspector Gordon Odor akisaidiwa na Sergeant Steven Sitati, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Kosilei Kukat. Mwendo ukiwa ni wa polepole, hatua zikiwa ni za taratibu. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 12, mgeni wetu wa heshima, chini ya uongozi wake Inspector Duncan Onigo akisaidiwa na Sergeant Eric Onigo, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Wilberforce Anobi. Hivi sasa wanaopita mbele yako mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 14 chini ya uongozi wake Inspector Evans Meja akisaidiwa na Sergeant Douglas Okindo, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Roy Mgenyi. Hivi sasa mgeni wetu wa heshima, wanaopita mbele yako ni kikundi cha 15, namba 15 squad, chini ya uongozi wake Inspector Boniface Orera akisaidiwa na Sergeant Paul Wanzala, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Tito Mwatela.
Ya kikundi cha 16 chini ya uongozi wake Inspector Francis Nzai Kalome, akisaidiwa na Sergeant Wycliffe Geresa, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Sylvester Migot. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa, mgeni wetu wa heshima, ni kikundi cha 17 chini ya uongozi wake mwanadada Inspector Julieta Arono, akisaidiwa na Sergeant Shadrack Leur, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Wilson Msafiri. Mwendo ukiwa ni wa kinyonga, mzunguko ukiwa ni wa kwanza, mgeni wetu wa heshima. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 18 chini ya uongozi wake Inspector Stephen Wambua, akisaidiwa na Sergeant Edwin Wanjala, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Eric Mutwiri. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 19 chini ya uongozi wake Inspector Augustine Kwemoi, akisaidiwa na Sergeant Cheruiyot Mutai, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Eric Bosire. Hivi sasa wanaopita mbele yako mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 20, number 20 squad, chini ya uongozi wake Inspector Vincent Maru, akisaidiwa naye Sergeant Newton Wekesa, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Omar Haji. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 21, number 21 squad, chini ya uongozi wake Inspector Gideon Busia, akisaidiwa naye Sergeant Duncan Boen, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Timothy Fondo. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa, mgeni wetu wa heshima, ni kikundi cha 22 chini ya uongozi wake Inspector Hilary Cheso, akisaidiwa naye Sergeant Fredrick Lagat, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Kelvin Obeli. Mwendo ukiwa ni wa kinyonga, yani slow time. Hivi sasa wanaopita mbele yako mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 23 chini ya uongozi wake Inspector Anthony Masaha, akisaidiwa na Sergeant Morris Modaura, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Dennis Asige. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 24, mgeni wetu wa heshima, chini ya uongozi wake Inspector Daniel Tirop Kemboi, akisaidiwa na Sergeant Edward Chirchir, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Corporal Mubarak Kasim. Hivi sasa ni zamu ya kikundi cha 25 chini ya uongozi wake Inspector Samuel Brady, Akisaidiwa na Sergeant David Musyoka, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Koplo Jacob Kimulkwa. Wanaopita mbele yako kwa hivi sasa, mgeni wetu wa heshima, ni kikundi cha 26 chini ya uongozi wake Inspector Felix Mandere akisaidiwa na Sergeant Philip Rock, mwelekezi kwa upande wa kulia akiwa ni mwanadada Koplo Nerea Arende. Zamu hivi sasa mgeni wetu wa heshima ni ya kikundi cha 27 chini ya uongozi wake Chief Inspector Gabriel Maina akisaidiwa na Sergeant Kipkemboi Cheruiyot, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Koplo Daniel Muli. Vichwa kulia, ishara ya heshima wanazokutunuku mgeni wetu wa heshima. Zamu ikiwa ni ya kikundi cha 28 chini ya uongozi wake Inspector Kennedy Adero akisaidiwa na Sergeant Joel Okindo, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Koplo Christopher Koga. Nyuma yao mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 29 chini ya uongozi wake Inspector David Oramini akisaidiwa na Sergeant Silas Sore, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Koplo Samuel Koga. Hivi sasa wanaopita mbele yako mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 30 chini ya uongozi wake Chief Inspector Joseph Kamau akisaidiwa na Sergeant Benson Munene, mwelekezi wa kulia akiwa ni Koplo Edward Ogutu. Kutufungia kwa vikundi mgeni wetu wa heshima ni kikundi cha 31 chini ya uongozi wake Inspector Said Mohamed Gogo SMD akisaidiwa na Sergeant Abdullahi Abdulkarim, mwelekezi wa upande wa kulia akiwa ni Koplo Peter Kamau. Nyuma yao ni Regimental Sergeant Major ambaye ni Senior Sergeant James Simiyu wa Kisaka. Lake ni kuhakikisha kuwa nidhamu inadumishwa kwa gwaride nzima. Mwisho kabisa ni kiranja wa gwaride mgeni wetu wa heshima ambaye ni Chief Inspector Silas Mayo akiwa ndiye mkufunzi mkuu wa kwata kwenye chuo hichi, mwendo ukiwa bado ni wa kinyonga. Na mgeni wetu wa heshima umeweza kubadili mwendo kutoka mwendo wa polepole hadi mwendo wa haraka haraka, yani quick time, wakiwa wanarudi kwa mara ya pili mgeni wetu wa heshima ili waweze kutoa heshima zao wakiwa kwa mwendo wa haraka haraka.
Acha.
Mara ya pili, mgeni wetu wa heshima, wakiwa wanakuja ili kuweza kutoa heshima zao wakiwa kwa mwendo wa haraka haraka, mzunguko ukiwa ni wa pili. Bendi zetu zikiwa zinarudi pembeni mwa uwanja kule nyuma, mgeni wetu wa heshima, ili kuweza kupisha gwaride iweze kuingia mahali walipoanzia, mwendo ukiwa ni wa haraka haraka, yani quick time. Ama kweli tumetoka mbali, mgeni wetu wa heshima. Hivi sasa chuo hichi kina uwezo wa kuweza kuwapa maafisa kiwango cha msingi takriban 2500. Tofauti sana na sherehe ya kwanza ambayo iliweza kufanywa mnamo mwaka 1972 ambao maafisa wa kwanza kuwahi kufuzu walikuwa ni 126.
Sana mgeni wetu wa heshima. Kwa heshima na taadhima kuu, naomba sote tusimame tafadhali.
Will advance in review order. High the center. Quick march. National salute. Present arms. Shoulder arms. Order arms. Up, will change arms for swearing in. Change arms.
The Inspector General of the National Police Service and the President of AFRICOM General Assembly, Mr. Hilary Mutyambai, Deputy Inspector General, Kenya Police Service, Mr. Edward Mbugua, the Deputy Commandant, General Service Unit, Mr. Bashan Omar, all the directors from the NPS and the KPS headquarters, the commanding officer, Embakasi B Campus and Magadi Field Campus, Mr. Titus Mobea, the Commandant, Embakasi A Campus, Mr. Kamau, Director of Music, All other senior officers present, distinguished guests, religious leaders, instructors, recruits, good afternoon. Sir, mine is to welcome you and all other guests to the National Police College Embakasi Campus. Indeed, we are deeply honored to have you here today with us. This campus has consistently endeavored to render training services in line with the operational needs of the National Police Service. In that regard, the officers in front of us and other trainees alike have received the best from our instructors. The recruits in front of you, sir, they are 2,502 that comprise of 2,009 female recruits and 2,293 male recruits. At this juncture, sir, let me invite now the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service to make his remarks and carry on with the program.
Mr. Hilary Mutyambai, the Commandant, General Service Unit, Mr. Douglas Kanja, the Deputy Commandant, Bashana Mohammed, all the directors from Police Headquarters, invited guests, the Commandants, Embakasi A Campus, the instructors of this college, and the recruits. Good afternoon. I'm happy to say that there is a lot of improvement since the last time I was here. You are able to rectify the mistake I mentioned here when I was here on Wednesday. And that is good, and congratulations. Sir, I had my chance to give advice to these recruits, together with the instructors. Then on Friday, I proceeded to Magadi and I did the same. So I don't have to make another speech. I was saying there is no need of making another speech because I had 2 days with them. I made the speech and I give the advice to them. So without wasting time, I would like to invite you to give our advice to these recruits and instructors. Welcome, sir.
Let me adapt the protocols which has been given by Mr. Edward Mbugua of salutations, and also observe all other protocols. And then greet you, good afternoon, everybody. Mine, I would like to start by thanking you, the parade commander. Nimependezwa na vile nimeona unapiga step zako za marching. You look good. Congratulations. Secondly, everybody, tumefanya kazi nzuri. The parade ni maridadi. But as usual, we find small, small mistakes, which I would like to find out at this juncture. Ya parade tu ikipita, slow march ilikuwa na kuyumbayumba kidogo, quick march was steady, and particularly somewhere at the middle, the last 7, 8, hapa between, the last squad was very good, second last very good, first team very good. Hapa katikati kuna mahali kuna yumba yumba. We always take dressing na hii laini hapa, tunaangalia tu Inaenda kombo kidogo, mnatengeneza. Tunataka tufanye maridadi parade ikifika on Wednesday. Hiyo ndio parade ya mtukufu Rais aone GSU parade maridadi. I'd also like to announce to you, we have a special guest also who will accompany me during the Wednesday parade for the His Excellency the President, the Inspector General from Democratic Republic of Congo. Is arriving today. Nimemwambia akae akuje na uniform aone parade yangu. Si sawa? He is the chairman, current chairman of the Eastern Central Police Association. He's visiting me today. I've not been able to meet him. Lakini nimemwambia nitampatia zawadi akuje aone parade ya GSU on Wednesday. Si sawa? Maybe he will borrow something from us, aende akafanye DRC, si ndio? Kwa hivyo tuboreshe maridadi, tushtue Inspector General wa DRC. Si sawa eh? Najua kuna maneno kidogo kidogo, but I want to be very clear as I discuss with your commandant Muvea, commandant of these institutions, wa GSU, Mr. Kanja, and your DIG, Mr. Mbugua. I know that we have been getting a lot of requests from various parents and sponsors that tuko na watoto kwa hii training na tusaidie tu wasiende mbali. Others think that GSU work is so difficult, but I just wanted to assure you this is a very good and enjoyable job. Nyinyi mwenyewe mmejionea kwa training, those who have gone through all the stages from Magadi up to here, ni kazi ya kufurahisha. What is remaining is you to hit the ground hot. And sincerely, we are waiting for you to turn the events in the field. Ile kitu tumebakisha tu, the final part where now you report to your deployments. You like it, you live the life of a soldier. And the saying goes that you train hard and you fight easy. Si ndio? I know that your trainers have told you that when you train well, hakuna kitu mbele yako unaona iko ngumu. So muhakikishe wazazi, marafiki that you are enjoying your job. Furahia kazi yako tu. That where you are going, you will be enjoying what you are doing. I'm very sure the commandant GSU was telling me is very happy kupata young and active team coming on board to join the rest of the GSU community. Mine to wish you success in your next endeavor. Our responsibility is to support the Kenya Police Service. Teams zile zingine ziko ndani ya nchi and also kulinda maeneo yetu ile iko na tabu kidogo. And you will not be the new team, you get your teams, other old teams there. They will take you through, you will enjoy your job. Then I wish success to everybody for having gone through this tough course. GSU training is considered to be toughest. Na ikiwa umeenda through, kazi ya polisi ile ingine ni rahisi. Uvumilie, ufanye kazi pamoja bila uoga. Don't listen, usisikize maneno ya watu huko nje. Now you are fully integrated into GSU. Maneno ya watu huko nje kuambia maneno mengine, wachana na hao, waambie unajua. Because people tell you all kind of stories. Ati GSU ni kazi ngumu, GSU is tough. You have gone through the training. You have trained very hard. The rest becomes easier. Mteremko. So take this opportunity to wish all of you success in the next stage of deployment. Let us look forward and to make Parade yetu maridadi on Wednesday. His Excellency the President afurahie ile training mumeenda, msikuwe na uoga, turekebishe kidogo pale tumekuwa na kombokombo kidogo, and I'm very sure he has a special heart with this team. So kwa haya machache nasema asanteni sana and wish you all the success and the best in the next stage of your deployment. Asanteni sana.
Remove address! Remove address! Three cheers for His Excellency the President. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Replace address! Your Excellency, may I have your permission to march off the parade in quick time, Your Excellency?
Permission granted.
Thank you, Excellency. Move to the right in column of company. Right, turn. Back will march off in quick time. To your duties. Turn left. Quick march.
Naam, kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Amri ya mwisho imekuwa ni to your duties, quick march, wakiwa tayari mgeni wetu wa heshima kuweza kwenda pembe zote za taifa hili ili kuweza kuhakikisha kuwa usalama wa mwananchi, mali ya mwananchi siku zote iko salama kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na sheria zitakazofuata baadaye, jinsi ambavyo wameweza kuwapa bila ya uoga, shauku au nia mbaya. Hivi sasa mgeni wetu wa heshima wakiwa wanatoka, tunakuomba uweze kupokea heshima zao wakiwa wanaondoka kwa mwendo wa haraka haraka. Kwa maafisa watarajiwa tunasema welcome aboard MV General Service Unit, meli ambayo iliweza kutengenezwa karne ya 20 mnamo mwaka 1948, meli ambayo kamwe haitikiswi na mawimbi ya wasopenda amani.
Wakiwa wanaondoka, mgeni wetu wa heshima, tunakuomba kama itaridhia usije ukaondoka, kwani maafisa hawa wameweza kuandaa tamasha mbalimbali. Pindi tu gwaride litakapoondoka, basi wataweza kuleta tamasha za burudani. Ndio maana mgeni wetu wa heshima, tunakuomba usije ukaondoka, ili tuweze kuona ni yapi maafisa hawa watarajiwa wameweza kuandaa kwa heshima yako, mgeni wetu wa heshima. Vijana barubaru wakiwa wamekwisha pata mafunzo yao tayari kuweza kulitumikia taifa jinsi ambavyo wameweza kupata mafunzo yao hapa chuoni. Tumeweza kuwa nao kwa takriban muda wa miezi 9, na sisi kama wakufunzi tumeweza kuridhika, kwani mafunzo wameyapata. Wakiwa wanaondoka kwa mwendo haraka haraka, mgeni wetu wa heshima, tungependa kukurudishia shukrani za dhati, kando na shughuli zako nyingi, ukaweza kupata muda wa kuweza kukagua gwaride la leo. Shukrani zingine za dhati ziweze kurudia uongozi wa chuo hichi kwa kuweza kuhakikisha kuwa gwaride limeweza kufanyika jinsi ambavyo tumeweza kuona. Wakiwa wanaondoka kwa mwendo wa haraka haraka, tayari kuweza kuhudumia taifa kwa hali ya umaridadi, wakiwa wanaondoka, mgeni wetu wa heshima. Bendi zetu za mseto, mgeni wetu wa heshima, zikiwa zinaondoka, mwanzo wa tamasha zetu. Pindi tu wanabendi wetu watakapoondoka, mgeni wetu wa heshima, tutaweza kuanza na kwata ya kunyamaa, silent drill. Kisha tutakuwa na onyesho la taekwondo, na mwisho kutufungia tamasha za leo itakuwa ni kwaya. Hivyo vyote vikiwa vimeandaliwa.